Kwa sasa tuna benki moja tu ya ushirika ambayo iko located Kilimanjaro, kwa maana kwamba inatakiwa kufanya kazi maeneo ya Kilimanjaro. Inaitwa KCBL, Kilimanjaro Cooperative Bank. Lakini wanaushirika wamekuwa na hamu na shauku ya kuwa na benki ya ushirika nchi nzima. Sasa zamani kidogo tulianzisha benki ndogo ndogo kwa kila mikoa, baadaye ikaonekana haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi tumeungana kwa pamoja na hii benki ya KCBL. Maelekezo ni kwamba tunahitajika kuwa na bilioni 15 ili tuweze kupata leseni ya kufanya kazi kitaifa na tuweze kuwa na benki moja ya taifa. Kwa hiyo baadaye, baada ya kupata hiyo bilioni 15 tutabadilisha jina lake na itakuwa ni benki ya ushirika ya taifa. Na mpaka sasa wanaushirika wamenunua hisa na wamefika bilioni 6, ambazo sasa wanahitaji kumalizia ifike 15. Lakini kwenye ukusanyaji wa fedha hizi au hisa tumefanya ile benki imekuwa ni hybrid, yani asilimia 51 ndio itakuwa ya wanaushirika, alafu asilimia 49 inakuwa ya wadau wengine. Kwa hiyo hizi ambazo nasema bilioni 6 ni za wanaushirika, lakini wadau wengine pia wameendelea kununua hisa, na mpango wetu ni kwamba mwaka huu wa 2023, kabla ya kuisha, kabla ya kufika Disemba, tutakuwa tayari tumezindua Benki ya Taifa ya Ushirika.